Navuna napeleka nyumbani, naenda nasaga nakula. Kumbe tulikuwa tunakula chakula, kumbe tunakula sumu.
Mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Makame amesema hayo wilayani hapa kuwa mbali na sheria walizounda kukabiliana na homa ya ini, serikali kupitia mradi wa TANPAC pia imejenga ghala kubwa litakalohifadhi mahindi ili kukabiliana na SUMUKUVU, ghala ambalo limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.
Limekamilika lililogharimu zaidi ya bilioni 1. Ni ghala ambalo limejengwa kupitia mradi wa TANPAC ambao lengo lake hilo ghala ni kuweza kudhibiti SUMUKUVU kwenye mazao ya chakula. Kwenye halmashauri ya wilaya ya Gairo hivi karibuni tumepitisha kanuni za kuzuia na kudhibiti SUMUKUVU, kanuni ndogo za halmashauri ambazo zinalenga kwenda kudhibiti na kuweza kuweka sheria na ikiwezekana kutoa adhabu.
Wakulima wa eneo hili lote tupeleke mazao yetu pale tuhifadhi vizuri, kwa sababu inawezekana wewe umevuna una chumba na sebule, huna mahali pa kufanya nini, pa kuhifadhi mazao yako. Utapata nafasi utahifadhi pale.
Kwa maana kazi ya mtama ni kuzuia ile SUMUKUVU asiathiri mahindi yako shambani. Sawa? Ya, kwa hiyo inabidi umwage shambani kwenye shamba la ekari moja ambayo ni kilo 4, na kwamba mahindi yanakuwa mahindi yanazuia mahindi yako kuathirika na SUMUKUVU.
Akizungumzia mpango mkakati wa Wizara ya Kilimo, Flora Nyamtondo ameeleza kuwa jumla ya wakulima 300 wamefikiwa na elimu kukabiliana na SUMUKUVU hapa wilayani Gairo, huku kila mkulima akitakiwa kuwafikia wenzake 10.
Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa TANPAC, mradi ambao ni mradi wa kudhibiti SUMUKUVU nchini. Mpaka kwa sasa hivi unaendelea na mafunzo ya kanuni bora za kilimo pamoja na matumizi ya Aflasafe. Kwa sasa tuko katika halmashauri ya wilaya ya Gairo na tumefanikiwa kuwafikia wakulima 300, na hao wakulima tumewapa kazi kwa sababu kuna shamba la mfano ambalo tumelianzisha. Kwa hiyo kila mkulima atatutafutia tena wakulima 10.
Wakiwa katika mafunzo namna ya kutokomeza SUMUKUVU shambani, baadhi ya wakulima wa vijiji mbalimbali wilayani Gairo wanaeleza changamoto zinazowakabili.
Mambo mengi tulikuwa tunaendesha kizamani. Sasa hivi ni kidigitali zaidi, kwa hiyo tupate elimu hii ya kutuweka mahali tulipo na tunakoenda. Unalima eka moja kipato unapata gunia 2.
SUMUKUVU tulikuwa sisi hatuifahamu inasababishwa na nini au inaleta madhara gani, ila kwa sasa hivi kwa haya masomo tunajifunza.
Nia ya serikali ni kuona wananchi wake wakiishi salama. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa Gairo mkoani Morogoro, mimi ni Mohamed Chumvi.